بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Leo tarehe 13 ya mwezi wa Shaaban wa mwezi wa Dhulqaada mwaka 1441 Hijria, sawa na tarehe 4 ya mwezi wa Julai mwaka 2020 Miladia. Tunamalizia risala hii ya mahusiano ya mume na mke ya ndoa. Tulielezea darsa iliyopita sampuli za wanaume 14, sampuli 14 za wanaume ambao wana makosa katika mahusiano yao na wake zao. Tukaelezea sampuli hizo kuanzia sampuli ya kwanza mpaka sampuli ya 14. Na hizi ni sampuli za watu ambapo zipo baina yetu wanaume sampuli hizi. Kwa hiyo tunatakiwa tujirekebishe na makosa haya aliyoeleza huyo Sheikh Abu Furaihan. Tunatakiwa tujirekebishe kama mtu au mwingine ana makosa haya ya sampuli hizi 14, basi mara moja ajirekebishe kwa makosa hayo na aanze uhusiano wake mzuri na mke wake. Leo tunamalizia risala hii. Yaqulu Sheikh Abu Furaihan: ولعلنا نختم هذا المجلس بهذه القصة والوصية، وهي وصية الوالد لولده عند الزواج. Tunamalizia majlisi hii kwa kisa hiki na wasia huu, wasia wa mzazi kwa mtoto wake, wasia wa baba kwa mtoto wake wakati wa kuoa. Huko nyuma tulielezea wasia wa mama kwa binti yake alipotoa ushauri nasaha kwa binti yake. Leo ni ushauri nasaha wa baba kwa mtoto wake wa kiume anapooa. Qala ay bunayya innaka lan tanala as-sa'adata fi baytik illa bi'ashri khisalin tamnahuha li zawjik. Ewe mtoto wangu, wewe hutapata furaha katika nyumba yako isipokuwa kwa mambo 10 ambayo umpe mke wako. Fahfadhha anni, yahifadhi mambo hayo kwangu. Wahris alaiha, nafanya pupa juu ya mambo hayo 10. Baba anampa ushauri nasaha mtoto wake wa kiume anapooa. Ama alula wa thania, ama wasia wa kwanza na wa pili, fa inna an-nisaa yuhibbna ad-dalal, wanawake wanapenda mazungumzo mazuri na kufanyiwa mzaha. Fa inna an-nisaa yuhibbna ad-dalal, wanawake wanapenda mazungumzo mazuri na pia kufanyiwa mzaha. Wa yuhibbna at-tasriha bilhubbi, na pia wanapenda kuwekewa wazi mapenzi. Wa yuhibbna at-tasriha bilhubbi, lakini pia wanawake wanapenda kuwekewa wazi mapenzi kwamba unampenda. Mume amwekee wazi mke wake kwamba anampenda wazi wazi, kumwambia na kupenda. Hii ni katika mambo ambayo yanazidisha mapenzi na ndiyo Uislamu. Hii ndiyo Uislamu. Hao wazungu kwamba I love you, hiyo wameichukua kwenye Uislamu, sababu Uislamu umekuja hata mwanamume akimpenda ndugu yake kwa ajili ya Allah, katika sunna mwambie uhibbuka fillah, na kupenda kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo mume naye amwambie mke wake kwamba anampenda. Fala tabkhal an zawjatika bidhalik, usifanye ubakhili kwa mke wako na hayo. Fala tabkhal ala zawjatik bidhalik, usifanye ubakhili kwa mke wako kwa hayo. Fa in bakhilta ja'alta bainaka wa bainaha hijaban min aljafwa, Ukifanya ubakhili Na hayo na kumwekea wazi kwamba unampenda, hapo utajalia, utafanya baina yako na baina yake pazia la jafwa, pazia la ugumu wa mapenzi, wa naqsan fil mawadda, na itakuwa umefanya upungufu katika mapenzi. Wa amma thalitha, ama jambo la tatu, fa inna an-nisaa yakrahna ar-rajula ash-shadida al-hazim, wanawake wanamchukia mwanamume mkali, mwanamume mkali, mwanamume mwenye kuchunguza sana, mwanamke mkavu. Fa inna an-nisaa yakrahna ar-rajula ash-shadida al-hazim, wanawake wanamchukia mwanamume mkali, mwanamume yule ambaye hana mchezo, mwanamume asiye na mchezo. Wayastakhdimna ar-rajula adh-dha'ifa al-layyin, na wanamtumia mwanamume dhaifu aliye laini. Mwanamume mkali hawampendi, wanamchukia, na pia ikiwa ni dhaifu ni laini, wanawake wanamtumia mwanamume huyo. Faj'al likulli sifatin makanaha, jalia kila sifa moja katika hizo mahali pake. Faj'al likulli sifatin makanaha, jalia kila moja katika sifa mahali pake. Mahali unakuwa mkali, mahali unakuwa laini. Fa innahu ad'a lilhubbi wa ajlabu, fa innahu ad'a lilhubbi wa ajlabu litumanina, kwani hilo linasababisha zaidi mapenzi na kuleta zaidi utulivu. Fa innahu ad'a lilhubbi wa ajlabu litumanina, jambo hilo linapelekea na kusababisha zaidi mapenzi na kuleta zaidi utulivu baina yako na baina ya mke wako. Wa amma rabia, ama jambo la nne, fa inna nisaa yuhibibna min az-zawji ma yuhibbu az-zawju minhunna min tayyibil kalami wa husnil mandhar. Wanawake wanapenda kwa mume yale anayowapenda mume kwao, yale ambayo mume anapenda kwa mke wake ndiyo mke naye anavyopenda kwa mume wake. Fa inna nisaa yuhibibna min az-zawji ma yuhibbu az-zawju minhunna, kwani wanawake wanapenda kwa mume yale ambayo mume anayapenda kwao. Kila jambo ambalo wewe unapenda kwa mke wako na yeye naye anapenda kwako. Naam. Min tayyibil kalami, maneno mazuri. Wewe unapenda kwa mke wako maneno mazuri, na yeye naye pia anapenda kwako maneno mazuri, umwambie maneno mazuri. Wa husnil mandhar, na mandhari nzuri, uwe na sifa nzuri, uwe na sura nzuri. Wa nadhafati thiyabi, na usafi wa nguo. Wa tibi raiha, na harufu nzuri. Wewe unapenda kwa mke wako awe na harufu nzuri, na yeye naye anapenda kwako uwe na harufu nzuri, kama alivyosema Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake ya qaulihi ta'ala wa'ashiruhunna bil ma'ruf, akasema kama tuhibbu dhalika minha faf'al biha mithlahu, kama unavyopenda kwa mke famfanyie mfano wake, sababu yeye naye anapenda kama unavyopenda wewe. Fakun fi kulli ahwalika kadhalik, kwa hiyo kuwa wewe mume, kuwa wewe mtoto wangu, katika kila hali zako kuwa hivyo, uwe una maneno mazuri kwa mke wako, mandhari yako yawe mazuri, uwe msafi wa nguo, uwe na harufu nzuri. Watajannab an taqtariba min zawjatika turiduha nafsaka waqad ballala al-araqu jasadak, jiepushe kumkaribia mke wako turiduha nafsaka, hali ya kuwa unamtaka kwa nafsi yako. Waqad ballala al-araqu jasadak, wakati jasho limesharoesha mwili wako. Waqad ballala al-araqu jasadaka, wakati jasho limesharoesha mwili wako, halafu wewe wamtaka mke kwa nafsi yako, jiepushe na hivyo. Wa adrana alwasakhu thiyabaka, na uchafu umeshachafua nguo zako, halafu unamkurubia nguo zako mke wako, usifanye hivyo. Watajannab an taqtariba min zawjatika turiduha nafsak Waqad ballala al-araqu jasadak, jiepushe kumkurubia mke wako hali ya kuwa unamtaka kwa nafsi yako. Waqad ballala al-araqu jasadaka, na hali jasho limesharoesha mwili wako. Wa adrana alwasakhu thiyabaka, uchafu umeshachafua nguo zako. Fa innaka in fa'alta ja'alta fi qalbiha nufura, wewe ukifanya hivyo, ukimkurubia mke wako na majasho, wanuka majasho na nguo zako ni chafu, utafanya katika moyo wake nufur, kukuchukia na kuwa mbali na wewe. Wa in ata'atka faqad ata'aka jasaduha wa nafara minka qalbuha, akikutii, wa in ata'atka, akikutii, akikubalia, faqad ata'aka jasaduha, mwili wake tu umekutii, wa nafara minka qalbuha, lakini moyo wake unakupuuza na kukuchukia. Ikiwa atakukubalia katika hali hiyo ya uchafu na majasho yako, alafu akakubalia kwa nafsi yake, ni kwamba mwili wake tu umekukubalia, ni taa, lakini moyo wake unakuchukia kwa sababu ya kunuka majasho. Amma alkhamisa, ama jambo la tano, fa innal baita mamlakatul untha, nyumba ni mamlaka ya mwanamke. Fa innal baita mamlakatul untha, nyumba ni mamlaka na ni ufalme wa mwanamke. Mke ndiye mwenye mamlaka ya ile nyumba, mambo ya usafi wa pale nyumbani, mambo ya kulea watoto ni mke. Fa innal baita mamlakatul untha, nyumba ni mamlaka na ni ufalme wa mwanamke. Wa fihi tash'uru annaha mutarabbi'atun ala arshiha, na katika nyumba hiyo mwanamke anahisi kwamba ni mwenye kukaa juu ya arshi yake. Katika nyumba hiyo tash'uru annaha mutarabbi'atun ala arshiha, mwanamke anahisi kwamba ni mwenye kukaa juu ya arshi yake. Wa annaha sayyidatun fihi, na kwamba mke huyo ndiyo bwana pale katika nyumba hiyo. Fa iyyaka an tahdima hadhihi almamlaka allati ta'ishuha, tahadhari ewe mume kuvunja mamlaka haya anayoishi mke huyo. Fa iyyaka an tahdima hadhihi almamlaka allati ta'ishuha, tahadhari ewe mume kuvunja mamlaka hii ambayo mke anaishi katika mamlaka hiyo na ni mfalme pale. Wa iyyaka an tuhawila an tuzihaha an arshiha hadha, tahadhari pia kujaribu kumuondosha mwanamke katika arshi yake hii. Wa iyyaka an tuhawila an tuzihaha an arshiha hadha, tahadhari kujaribu kumuondosha mwanamke huyo katika arshi yake hii. Fa innaka in fa'alta naza'taha mulkaha, kwani wewe ukifanya hivyo itakuwa umemfanyia uhasimu katika ufalme wake. Walaysa hunaka man huwa ashaddu adawatan limulkin mimman yunazi'uhu mulkahu, na hakuna yoyote ambaye ni adui mkubwa wa ufalme wake kuliko yule ambaye anafanya muhasama katika ufalme. Wa in adhhara lahu ghaira dhalik, wa in adhhara lahu ghaira dhalik, hata akimdhihirishia isiyokuwa hayo. Kwa hiyo mke ni mwenye mamlaka ya nyumbani. Mume anatakiwa amwachie huru mke wake katika masala ya nyumbani, masala ya vyakula, masala ya usafi, sio tena wampangia kila kitu. Tomato utanunua shilingi 20 wampangia wewe, samli sijui utanunua shilingi 50, angalia usizidishe hapo, wampangia kila kitu. Yale ni mambo masala ya mapishi, ni yeye mwenyewe ndiye anayejipangia, yeye atatumia kitu kiasi gani, atatumia sukari kiasi gani na samli na mafuta. Sio wewe mume kumuingilia katika mamlaka yake yule mke. Manake wapo wanaume namna hiyo, Wapo wanaume namna hiyo, kama tulivyotangulia kule, mabakhili wanampangia mke, utanunua tomato shilingi 10 tu, vitunguu vya shilingi 10, hakuna kuongezea hapo, malimau shilingi 10 tu au 5 pia linatosha.
Unampangia wakati yeye ndio anayejua mapishi. Hata kama wewe unajua mapishi, lakini yeye ndiye mwenye mamlaka ya pale nyumbani. Unatakiwa umpe uhuru wake pale nyumbani yule mke. Amma sadisa, ama jambo la sita, fa innal mar'ata tuhibbu an taksiba zawjaha wala takhsara ahlaha. Mwanamke anapenda kumpata yule mke wake, mume wake, kumpatia faida mume wake, wala asiwatie hasara ahli zake, wazazi wake nyumbani. Fa iyyaka an taj'ala nafsaka ma ahliha fi mizanin wahid, tahadhari kuijalia nafsi yako pamoja na jamaa za yule mke katika mizani moja. Fa iyyaka an taj'ala nafsaka ma ahliha fi mizanin wahid, tahadhari kuijalia nafsi yako pamoja na ahli zake yule mke katika mizani moja. Fa imma anta wa imma ahluha, ima wewe na ima jamaa zake na wazazi wake. Fahiya wa in ikhtaratka ala ahliha, kwani huyo mke japo atakuhitari wewe kuliko jamaa zake, fa innaha satabqa fi kamadin tanqulu adwahu ila hayatika alyawmiyya, kwani yeye hata akikuhitari wewe kuliko jamaa zake na kuliko wazazi wake, fa innaha satabqa fi kamadin, yeye atabakia katika huzuni. Tanqulu adwahu ila hayatika alyawmiyya, ambapo anagurisha ile maambukizi yake katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo mwanamke anataka kumpata yule mume wake, asipate hasara mume wake, lakini watu wake pia wasipate hasara. Kwa wewe usijalie nafsi yako kwamba wewe na ahali zake yule mke au na wazazi wake katika mizani moja, ima wewe na ima ahali yake, ima ahali zake. Fahiya wa in ikhtaratka ala ahliha fa innaha satabqa fi kamad, hata akikukhitari wewe kuliko wazazi wake, yeye itakuwa tabakia katika huzuni. Tanqulu adwahu ila hayatika alyawmiyya. Wa amma sabia, ama sifa ya saba, fa innal mar'ata khuliqat min dhil'in a'wajin, mwanamke ameumbwa kwa mbavu kombo, mbavu iliyo kombo. Fa innal mar'ata khuliqat min dhil'in a'wajin, fa innal mar'ata khuliqat min dhil'in a'waj, kwani mwanamke ameumbwa kutokana na mbavu iliyokombo, iliyopinda. Wa hadha sirru aljamali fihi, na hii ndiyo siri ya uzuri, hii ndiyo siri ya uzuri. Wa sirru aljadhbi ilaiha, na siri ya kuvutia kwa mwanamke. Walaisa hadha aiban fiha, wala hii si aibu kwa mwanamke. Hii si aibu kwa mwanamke kwamba ameumbwa kutokana na ubavu uliopinda, uliokombo. Falhajibu zinatul iwaj, kile kizuizi ndiyo zina, ndiyo pambo la ule ukombo alionao. Au qala falhajibu zayyanahu alawaju, ile kizuizi ndicho kimepambwa na huo ukombo alionao. Fala tahmil alaihi, usimchukulie ule ukombo alionao mke, usimchukulie ule ukombo alionao mke, usimchukulie. Fa in hiya akhtaat, ikiwa atakosea, hamalta alaiha hamlatan la hawadata fiha, yani umchukulie kumchukulia ambako la hawadata fiha, hakuna upole. Tuhawilu tuqimu almuwajja fataksiruha, ikiwa atakosea, hamalta alaiha hamlatan la hawadata fiha, ukamchukulia kumchukulia ambako hakuna upole. Tuhawilu taqyima almuwajja, unajaribu kuweka sawa ule ukombo alionao. Fataksiraha, hapo utauvunja huo ukombo wake. Wakasruha talaquha, na kuuvunja ni kumwacha. Ukitaka kumrekebisha ule ukombo alionao na makosa alionayo, ukijaribu kumrekebisha kila siku una lazima umrekebishe, Ujue utauvunja ule ukombo wake na ile mbavu yake dhaifu utaivunja, na kumvunja na kuivunja ni kumwacha. Wala tatrukuha in hiya akhtaat, usimwache akikosea, hatta yazdada ijajuha, mpaka ukazidi ule ukombo wake. Anapokosea usimwachie, mrekebishe kwa njia nzuri, usimwachie ukazidi huo ukombo wake. Wataqauqa ala nafsiha, ukaharibu katika nafsi yake. Fala talinu laka ba'da dhalika, humfanyii ulaini baada ya hapo. Wala tasma' ilaika, yani fala talinu laka ba'da dhalika, hawi laini baada ya hapo, halainiki baada ya hapo. Wala tasma' ilaika, wala hakusikilizi. Walakin kun daiman ma'aha baina wa baina, kuwa daiman pamoja naye, baina wa baina, kuwa hivi mara nyingine hivi, mara nyingine unamrekebisha kwa vizuri, mara nyingine hivi, kuwa baina wa baina. Lakini ukitaka kumrekebisha awe sawa sawa, awe sawa sawa, yani hana makosa, basi hapo utamvunja ule ubavu wake kombo, ambapo kumvunja ni kumwacha. Kwa mwanamke anatakiwa uishi naye hivyo hivyo na ukombo kombo wake, madam ni makosa makosa madogo madogo, uishi naye hivyo hivyo hayo makosa, pamoja na kwamba hatajirekebisha, lakini kila siku unampa nasaha, uishi naye hivyo hivyo pamoja na ukombo kombo wake, sababu ukijaribu wewe lazima arekebishike, lazima awe sawa sawa. Hapo sasa itabidi umwache. Na utampata nani huyo ambaye yuko sawa sawa? Utampata mwanamke gani ambaye yuko sawa sawa 100%? Hakuna, hakuna, sababu ndivyo alivyoumbiwa. Ameumbwa mwanamke kutokana na ubavu ambao uko kombo. Kwa hiyo anabakia ni hivyo hivyo, ndiyo maumbile yake aliyoumbiwa na Allah. Hasa ukimwacha huyu, utafute mwingine naye utakaa naye miezi miwili, utamwacha. Na kuna baadhi ya wanaume ni hivyo, kila anayemuoa hamfai, kila anayemuoa hamfai. Sasa utaoa wangapi sasa? Au ushafika 7 sasa hivi, utaendelea mpaka wangapi? Kwa hiyo haifai, mtu anatakiwa aishi na mke wake hivyo hivyo kombo, kwa sababu ndiyo maumbile yao. Ama thamina, ama sifa ya 8, fa inna nisaa jubilna ala kufri al-ashir, wanawake wameumbwa kuwa kufuru na kuwakanusha waume. Fa inna nisaa jubilna ala kufri al-ashir, kwani wanawake wameumbwa kuwa kufuru na kuwakana waume, wa juhdani al-ma'ruf, na kupinga jema. Wameumbwa hivyo, wameumbwa hivyo kwamba mume kila anavyofanya bado hajamfanyia, kila anavyomfanyia aona bado. Kwa hiyo fa inna nisaa jubilna ala kufri al-ashir, wanawake wameumbwa kuwakana na kuwakanusha waume, wa juhdani al-ma'ruf, na kupinga jema. Fa in ahsanta liihdahunna dahran, ukimfanyia wema mmoja wao mwaka mzima, thumma asaat au thumma asata ilaiha marra, kisha ukamfanyia uovu mara moja tu, mwaka mzima umemfanyia wema, mwaka mzima umemfanyia wema, hujamfanyia uovu. Baada ya mwaka ukamfanyia uovu mara moja tu, ulimkatalia ombi lake kadhaa fulani. Qalat, atasema mwanamke huyo, ma wajadtu laka, ma wajadtu minka khairan qattu, sijapata kwako khairi yoyote kabisa. Ma wajadtu minka khairan qattu, atakwambia mwanamke huyo, sijapata kwako khairi yoyote kabisa. Ule mwaka mzima ule wote uliomfanyia wema umefutika pale kwa ule uovu mmoja tu uliofanya. Atakwambia maneno hayo, ma wajadtu minka khairan qattu, sijapata kwako khairi kabisa. Au wengine wanakuambia sina mume, wengine wanakuambia mimi sina mume hapa, hapa sina mume hapa, mume wenyewe ni huyu, sina. Lakini mwaka mzima umemfanyia wema, siku moja tu, mara moja tu ndio umemkatalia, asije anataka nguo kwenda harusini, ukamwambia sina pesa, mara hiyo tu akwambia hapa sina mume mimi. Fala yahmilna hadha alkhuluq ala an tukrihaha, asema tabia hizi zisikupelekeeni nyinyi kuwachukia au kumchukia. Fala yahmilna hadha alkhuluq ala an takrahaha, tabia hizi Zisipelekee kumchukia huyo mke. Watamfura minha, na kukaa mbali naye. Fa innaka in karihta minha hadha alkhuluq radita minha ghayrahu, kwani wewe unapomchukia kwake tabia hizi unaridhia kwake nyingine. Fa innaka in karihta minha hadha alkhuluq radita minha ghayrahu, kwani wewe unapochukia kwa mke tabia hizi, radita minha ghayrahu, unaridhia kwake tabia nyingine. Kuna tabia nyingine zake ni nzuri, sio zote na makosa fulani, tabia nyingine ni nzuri. Kwa unaambiwa usimchukie kwa kosa hilo na kwa tabia hizo, sababu kuna tabia nyingine ni nzuri unazipendelea kwake. Ndio maana Mtume SAW sallam anaelekeza na kufundisha, la yafriku mu'minun mu'mina in radhiya minha in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Mtume SAW sallam anasema Muislamu mwanamume asimchukie Muislamu mwanamke, akichukia kwake tabia fulani, tabia nyingine anazipenda. La yafriku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar, akichukia kwake tabia fulani, lakini kuna tabia nyingine anazipenda, kwa hiyo asimchukie moja kwa moja. Amma tasia, ama sifa ya tisa, fa inna almar'ata tamurru bihalatin min aldha'fi aljasadi, mwanamke anapitia hali fulani za udhaifu wa kimwili, wa taabi nafsi, na taabu ya kinafsi. Hatta inna Allaha subhanahu wa ta'ala asqata anha majmu'atan min alfara'id allati iftaradaha fi hadhihi alhalat, hata Allah subhanahu wa ta'ala amemwangushia na kumuondoshea jumla ya mambo ya lazima ambayo ameyalazimisha katika hali hizi alizonazo. Allah anamwangushia faradhi hizo na kumuondoshea. Faqad asqata anha as-salata nihaiyan fi hadhihi alhalat, Allah subhanahu wa ta'ala amemwangushia na kumuondoshea mwanamke sala kabisa katika hali hizi, zile hali za siku zake za kila mwezi. Allah anamuondoshia sala, wanawacha kusali na wala hawalipi sala hizo, wanalipa saum. Wa ansa alaha siyama khilalahuma hatta tauda sihhatuha, na Allah subhanahu wa ta'ala anawacheleweshea saumu katika siku hizo na katika hali hizo mpaka uzima wake urudie. Wayatadila mizajuha, na mizaji ya akili zake ziwe sawa. Fakun maaha fi hadhihi alahwali rabbaniyan, kwa hiyo kuwa pamoja na mke katika hali hizi, kuwa kama alivyokuamrisha Allah, kama khaffafa Allahu subhanahu wa ta'ala anha faraidahu, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyomkhafifishia mwanamke faradhi zake, mambo yake ya lazima, na wewe nawe antukhaffifa anha talabatika wa awamiraka, na wewe umkhafifishie yale unayoyataka, matakwa yako na pia amri zako, umkhafifishie mwanamke huyo katika hali hizo za udhaifu wa kimwili, wa taabi nafsi. Mwanamume lazima amwangalie mke wake, kila mwenye mke lazima aangalie hali hizo, kwamba kuna wakati wanawake wameumbiwa hivyo, kuna udhaifu wa kimwili, wa taabi nafsi. Kwa mwanamke anatakiwa, mwanamume anatakiwa amwangalie mke wake katika hali hizo, asitake tu kila jambo na kila amri, kwa sababu katika hali zile na katika hali zile wanawake wanakuwa ni madhaifu wa kimwili wakati zikija zile siku zao. Kwa wanaume wanatakiwa wahafifishe amri zao, wahafifishe yale wanaoyataka na kuyapenda katika hali hizo. Amma al-ashira wal akhira, ama sifa ya mwisho, jambo la mwisho, fa'lam anna al-mar'ata asiratun indak, jua kwamba mwanamke ni mateka kwako. Fa'lam anna al-mar'ata asiratun indak, jua kwamba mwanamke ni mateka kwako. Farham asraha, kwa hiyo uhurumia ule utekwa wake, mhurumie. Watajawaza an dhafiha, na msamehe na udhaifu wake, usamehe ule udhaifu wake. Takun laka khaira mata'in, utakuwa kwako khaira mata'in, yani bora ya vitu, wa khaira sharikin, na bora ya mshirika. Wassalam.
Anamalizia mzazi kumwambia mtoto wake yule anayetarajiwa kuoa, anamalizia jambo hilo la 10 na kumwambia fa'lam anna almar'ata asiratun indak, jua kwa mwanamke ni mateka kwako. Farham asraha, muhurumie ule utekwa wake. Watajawaza an dhafiha, na pia samehe, msamehe ule udhaifu wake. Takun laka khaira mata'in, utakuwa kwako, takun laka, atakuwa kwako khaira mata'in, ni bora ya vitu, wa khaira sharikin, na bora wewe utakuwa bora ya mshiriki, wassalam, bora ya mshirika, wassalam, na amani. Hadhihi nasihatu abin libnihi, hizi ni nasaha za baba kwa mtoto wake. Thumma Abu Farhan yaqul wa amma nasihati al-akhira li wa li ikhwani min ar-rijal, ama nasaha zangu za mwisho kwangu mimi na kwa ndugu zangu wanaume. Abu Farhani anatoa nasaha, ushauri, nasaha kwa kuipa nasaha nafsi yake na pia kwa wanaume wote. Anasema wa amma nasihati al-akhira li, ama nasaha zangu za mwisho kwangu mimi, wali ikhwani min ar-rijal, na kwa ndugu zangu wanaume, alaihim an yataaddabu biawamiri llahi azza wa jalla, alaihim an yataaddabu biawamiri llahi azza wa jalla, wanaume wanawajibika kufuata adabu, kufanya adabu na amri za Allah azza wa jalla, fi ghadhi albasar, katika kuinamisha macho, anin nisa'il ajnabiyat, kuinamisha macho na wanawake ajnabiyat, wale ambao wanaweza kuwaoa wasiangalie wanawake hao, sawa unkanu fi shari, sawa wanaume walikuwa katika barabara, au fil amal, au katika kazi, au ala shashati tilfaz, au katika skrini za television, au fil majallat, au katika magazeti, wasiwaangalie wanaume, wasiangalie mapicha, hata mapicha ya wanawake. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala amaraka bighadhi albasar, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha kuinamisha macho. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala amaraka bighadhi albasar, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha kuinamisha macho, usiangalie wanawake. Faqala subhanahu wa ta'ala qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie Waislamu wanaume wainamishe macho yao wasiwaangalie wanawake. Falmar'atu tamutu kamadan wa ghaidan wa hanaqan idha ra'at zawjaha yanzuru ila hadhihi wa tilka, mwanamke anakufa kwa huzuni na anakufa kwa hasira na anakufa hata kwa kujinyonga akimuona mume wake anamwangalia, mara anamwangalia mwanamke huyu, mara anamwangalia mwanamke huyu. Mwanamke anakufa kwa huzuni na anakufa kwa hasira. Kama annaka la tuhibbu an tatalaffata, kama wewe mume usivyopenda mwanamke kuzungusha zungusha uso wake. Watandhura almar'atu ila ghairika min arrijal, na mwanamke kuangalia, ani zaujataka, na kusudia huyo mke wako kuangalia ila ghairika min arrijal, kuangalia wanaume wengine. Kama wewe usivyopenda mke wako kuangalia wanaume wengine, fahiya kadhalika la tuhibbu laka an tandhura ila ghairiha min an-nisa, yeye pia huyo mke hapendi wewe uangalie wanawake wengine. Kama wewe usivyopenda mke wako aangalie wanaume, na yeye pia hapendi wewe uangalie wanawake wengine. Fa'tamir bi amri llahi awalan, fuata amri za Allah kwanza. Thumma ibta'id an tughliba zawjatak, kisha jiepushe, kaa mbali na kumkasirisha mke wako. Wa kum minan nisai ba'idan kullal bu'di, na kuwa mbali na umbali mkubwa, kuwa mbali na wanawake. Wa kun minan nisai ba'idan kullal bu'di, na kuwa mbali na wanawake kila umbali, kuwa mbali nao. Umeshaoa mke wako huyo ni tosha. Kama qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, la an uzahima jamalan qad hani'a qataranan ahabbu ilayya min an uzahima imra'atan muta'attira.
Ibn Mas'ud as-sahabi al-jalil anasema la an uzahima jamalan qad haniya qatranan ahabbu ilayya min an uzahima imra'atan muta'attira. La an uzahima jamalan qad hani'a qatranan ahabbu ilayya min an uzahima imra'atan muta'attira. Anasema mimi kukurubiana na ngamia aliyepakwa lami napenda zaidi kuliko kukurubiana na mwanamke mwenye kujitia marashi. La an uzahima jamalan qad hani'a qatiranan ahabbu ilayya min an uzahima imra'atan muta'attira. Mimi kukurubiana na ngamia aliyepakwa lami napenda zaidi kuliko kukurubiana na mwanamke mwenye kujitia marashi. Mwanamke wa kando ambaye amejitia marashi, mimi nachukia zaidi mimi kukurubiana naye. Qala wa qawluhu haniya bilqatirani ay tuliya bilqatirani wa duhina bilhanai walhana huwa alqatiran, ngamia aliyepakwa lami. Kwa hiyo mimi kukurubiana na ngamia aliyepakwa lami napenda zaidi kuliko kukurubiana na mwanamke wa kando aliyejitia marashi. Na tumeelezea huko nyuma kwamba ni haramu mwanamke kujitia marashi, harufu ile ikasikika na wanaume, ile katika Uislamu ni kwamba anazingatiwa mwanamke huyo ni zania, mwenye kuzini, ni mzinifu. Mwanamke aliyejitia marashi alafu akatoka nje, wanaume wakasikia harufu yake, harufu ya marashi hayo, mwanamke yule anakuwa ni mzinifu. Mwanamke marashi anatakiwa aijitie chumbani kwa mume wake tu, nyumbani kwa mume wake, sio atoke nayo ende sokoni na marashi au madukani. Akhraja hadha al-athar Abdul Razzaq wa Ibn Abi Shayba fi musannafihima wa ghayruhuma, wameitoa athari hii Abdul Razzaq fi al-Musannaf na Ibn Abi Shayba kadhalika katika musannaf yake, wa ghayruhuma, na wengineo. Hapa ni mwisho. Abu Furhan anamaliza kwa dua, anasema as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yarzuqani wa iyyakum al-ikhlasa fil qawli wal amal. Namuomba Allah mtukufu, Mola wa ardhi wa arshi tukufu, aniruzuku mimi na nyinyi al-ikhlasa, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, fil qawli wal amal, katika maneno na vitendo. Wa an yaj'ala hadhihi al-kalimata lana la alaina, ajalie kalima hili ni manufaa kwetu si madhara kwetu. Wa an yaj'alaha min qalbin sadiqin ila qulubin saghiyatin sadiqa, ajalie kalima hili linatoka katika moyo mkweli kwenda katika nyoyo zenye kusikiliza, nyoyo ambazo ni za kweli. Wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin, namtaka msamaha mimi Allah na pia nakutakieni nyinyi msamaha kwa kila dhambi. Fastaghfiruhu, muombeni mtakeni Allah msamaha. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.